Kikubwa si kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambania timu kupata alama tatu. Kikubwa tunafahamu Geita ni timu nzuri, Geita ni timu yenye ushindani, lakini kikubwa si kama wachezaji tuko tayari kuhakikisha tunapambana kupata alama tatu. Kikubwa si kama wachezaji tunapokuwa mazoezini ni watu ambao tunahamasishana kuhakikisha kwamba licha ya ratiba kuwa imetubana, mechi ziko karibu karibu, lakini ni watu ambao tunahakikisha tunafanya vizuri programu ya walimu kuhakikisha kwamba tunapeana moyo ili kuhakikisha tunapata alama tatu kila mchezo. Kwanza hatuna pressure na kuhusiana na masuala ya unbeaten. Kikubwa ni malengo kama alivyotangulia mwalimu wangu kusema kwamba malengo tuliojiwekea ni kuhakikisha kwamba tunachukua vitaji vyote vya ndani. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba tunachukua vitaji, unaweza ukawa hujapoteza kila mchezo lakini usifikie malengo ya kuchukua kombe. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba kila mchezo tunaenda kupata alama zote tatu.
Tumejiandaa vya kutosha, tumefanya mazoezi, ukizingatia tuna walimu waliokuwa bora, wamekwisha soma wapinzani, tumefanyia kazi mazoezini na sasa tupo tayari kwa mchezo wa kesho. Upande wa wachezaji, kama wachezaji, ili uweze kuwa mchezaji mkubwa unahitaji kushindana na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri zaidi kuhakikisha tunavunja rekodi hiyo na tunaiweka timu yetu kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Kama kocha alivyosema, tulijiandaa kwa ajili ya msimu mzima na ratiba ilitoka mapema, hivyo ratiba ndo ilivyo, inabidi tukabiliane nayo kwa jinsi ilivyo. So tumejiandaa, tumefanya mazoezi, hata kwa leo tumemaliza mazoezi, tupo vizuri kwa ajili ya game ya kesho.